Ili kutoa fursa kwa watu ambao wamekumbwa na changamoto labda ya vitambulisho vyao kupotea, tumetoa maelekezo kama umejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na kama kitambulisho chako kweli kimepotea, kwa sababu ukienda kusingizia kwamba kimepotea wakati huna ile fomu ambayo umedeclare kwamba kimepotea, unakuwa unavunja sheria. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepoteza vitambulisho vyao na kuna taarifa kwamba wamepoteza vitambulisho vyao, tume imetoa utaratibu kwamba anaweza, kama ana leseni ya udereva anaweza akatumia, au cheti cha kitambulisho cha taifa cha NIDA anaweza akatumia, au pasi ya kusafiria. Hivyo ndivyo vitambulisho vitatu vilivyoruhusiwa ambavyo vinamtambulisha huyo mpiga kura kama majina yake yako kwenye hivyo vitambulisho sawa na majina yaliyoko kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Vitambulisho vingine vya bima ya afya na vitambulisho mnavyovijua haviruhusiwi kutumika kwa sababu havichukui ile fingerprints kama ambavyo hivi vingine vinavyofanya. Kwa hivi ndio vitambulisho halali. Nataka tuseme hilo. Lakini pia kumekuwepo na changamoto, watu wamekuwa wakiuliza maswali kwamba kupiga kura ya rais unapiga kwamba mahali popote. Dhana hii si kweli. Dhana ya kwamba kwenye kura za rais unapiga mahali popote, kwamba mtu aliyejiandikisha kwa mfano Mara anaweza kupiga kura ya rais Dodoma, si kweli.